Ndogo na neema kubwa kubwa. Naitwa Saadati Daudi Sam, katibu baraza la wazee kanda ya Nyasa. Nazungumzia nikiwa kama miongoni mwa wazee wa taifa hili, hususani chama chetu kikuu cha upinzani Chadema. Serikali ya Chama cha Mapinduzi mmevunja umoja wa kitaifa, mmeharibu ushirikiano wa taifa hili. Chama cha Mapinduzi mmesababisha mpaka leo ukiingia kwenye mitandao watu wakisikia kuna kiongozi wa Chadema wanasherekea ameuawa. Kuna watu wakisikia kiongozi wa CCM kauawa wanasherekea. Haya yote yamesababishwa na Chama cha Mapinduzi. Tulizoea kushirikiana shughuli zote, lakini kutokana na yale yanayofanyika, mmepoteza watoto wetu, mmepoteza vijana wetu, mmepoteza wazee wetu. Yote hayo mmeyafanya kwa ajili ya uroho wa madaraka. Imefika mahala mmeteka mpaka vyombo ndani ya nchi yetu. Leo mahakama inaonekana imetenda haki kwa yule ambaye amefungika, lakini mimi kama mzee na mkongwe kwenye siasa, Chadema ilivyokuwa tukizungumza, mnajaribu machache mnayafanyia kazi, lakini leo hamna hoja yoyote. Matokeo yake mnaanza ninyi wenyewe kwa wenyewe pia mnashindana. Wazee kanda ya Nyasa tunasema mahakama zirejee kwenye mifumo yake ya kutenda haki, kwa maana ya kwamba viongozi wote wa Chadema na raia wasio na hatia waachiwe huru kutoka magerezani bila masharti yoyote, akiwemo mwenyekiti wa Chadema Antipas Tundu Lissu aachiwe bila masharti yoyote, aje tuungane tuendeleze harakati za kulikomboa taifa hili. CCM mmeshindwa kuongoza. Leo hii Chadema, kutokana na kwamba tayari mmevunja umoja wa kitaifa, CCM mmeharibu. Kinachofanyika sasa, Chadema tunapambana na vyombo vya dola, hatupambani na CCM. CCM imekwisha kufa. Tunapambana na polisi, tunapambana na TISS, tunapambana na jeshi lolote. Yote haya ni kutokana na CCM mmeshindwa kuliendesha taifa hili. Leo yametokea tarehe 29 Oktoba, alafu leo mnakwenda mnasema mnataka maridhiano. Tutaingiaje Chadema kwenye maridhiano? Viongozi wetu wako ndani, wanachama wetu wako ndani, lakini wakati huo watoto wetu mliowaua tarehe 29 hawajulikani wako wapi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, ili Chadema tuingie kwenye maridhiano, mwenyekiti wetu ambaye yuko gerezani mwaka mmoja sasa atoke nje bila masharti yoyote, lakini na wale mliowaua tarehe 29 Oktoba leteni mili yao, lakini leteni namba yaliyouawa, ndugu zao waweze kupewa kishika mkono, kifuta jasho, angalau kutuliza mioyo kwa kuwapa fidia kwa yale mliyoyafanya, japokuwa hamwezi kurejesha nafsi zao. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, Mungu anawaona na atakwenda kuongea na nyinyi. Rais Samia Suluhu Hassan, wanakuita mama kiserikali, kijamhuri, wewe ni rais wangu, kijamii ni dada yangu. Rejea katika imani yako Samia, rejea katika Uislamu. Hawa waliokuzunguka sio watu wema kwako. Leo wataonekana wema ndani ya dunia hii, lakini kesho kuna kiama, utashindwa kujibu, na kila kiongozi ataulizwa uliongozaje kwa nafasi yako. Utaulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, uliliongozaje taifa lako? Uliwaongozaje wananchi wako? Na vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema kiongozi yoyote ambaye ni mzandiki analitia taifa au nafasi yake na anaowaongoza katika laana. Leo majanga yamekuwa mengi katika taifa hili, yote ni kutokana na uongozi mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Rejeeni, kaa chini.
Hawa watu mliowapoteza, fanyeni utaratibu wa aina yoyote, lakini pia wale walioshiriki waweze kuchukuliwa hatua kwa yale walioweza kuyafanya. Nazungumza kama mzee wa Chadema kanda ya Nyasa, nazungumza kama mzee ndani ya taifa hili. Siasa kwangu muda wangu umebakia ni mchache, lakini tunayopambania ni yale yatakayofuata kwa watoto wako pamoja na watoto wangu. Rejeeni, ogopeni Mungu, fanyeni yaliyo mema kwa Mungu, tendeeni wema wananchi wenu. Chadema leo tumekuwa huru, tunakwenda kufanya siasa. Jiandaeni, andaeni hoja, na sisi tuna hoja. Leo mmetengeneza propaganda habari za nyeti, yote ni kukwepa. Hakuna anayeibiwa nyeti ili tuzubae na yale mnayoyafanya. Mnapandisha bei za mafuta. Mafuta yalikuwepo yanayouzwa bado hayajaagizwa kutoka nje, lakini bei za mafuta tayari zimepanda. Wananchi tunaumia, tunapandishiwa gharama za nauli, vitu madukani. Yote ni uzembe wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa hamjajua na hamkujiandaa kuongoza taifa hili. Chadema tunasema sasa tunakuja. Jiandaeni, mjibu hoja. Msijiandae kwa mabunduki, tuacheni tufanye kazi. Polisi, DPP wanakuongopea mfumo wa kufungua mashtaka yasiyo rasmi, mashtaka ya kusingizia, mashtaka ya uongo. Walikuwepo waliyafanya hayo, nao pua ziliangalia chini na wamepoteza maisha. Na wewe halikadhalika utakwenda kupotea kama walivyopotea wengine. Acha wanakushinikiza uongo, ukiona hapana sababu, bora mara ngapi uachie, ujitengezee njia njema mbele ya Mwenyezi Mungu. Alikuwepo Ole Sabaya, alifanya matukio ya kiovu Arusha, wote wanajua, lakini leo yuko wapi? Kafutika kwenye ramani ya siasa. DPP na waliokuwa nyuma yako, hebu tendeni haki. Vyombo vya mahakama tendeni haki. Tuachieni Chama cha Mapinduzi tukapambane nacho, tukawadabishe, tuchukue dola, wananchi wawe huru ndani ya taifa hili. Baada ya kusema hayo, nasema yote tunakwenda kuyafanya kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Allahumma salli ala Muhammadin wa Muhammadin kama salaita ala Ibrahima ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa Muhammadin kama barakta ala Ibrahima ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma akfini wa anini bi fadilika ni hamalika ya rahmatika rahimin wa sallallahu sayyidina Muhammad wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Twendeni tukafanya kazi na Chadema, Mungu atatusimamia. Amina.